Niko kilometa 386 ya kilometa yenye itatengenezewa.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Tumetoka Uvira na sasa hivi tuko Fizi katika makao makuu ya teritwari ya Fizi, na mbele yangu niko na mkuu wa tarafa ambaye tutakwenda kuzungumza naye. Chef, jambo.
Jambo,
Kwa mara ya kwanza Baraka1 TV imetoka Uvira na kuja kutembea Fizi. Kwanza tumeleta pongezi zetu za kuteuliwa kama mkuu wa tarafa la Fizi.
asante.
Tuna maswali kadhaa matano hivi ambayo tunataka kuuliza. Kwanza ni wakati umeteuliwa kama mkuu wa tarafa la Fizi, ulikuta tarafa ipo kwenye hali gani?
Asante sana bwana journalist kwa kunipa microphone kuambia wandugu ya kwamba wakati nimeteuliwa kuwa mkuu kiongozi wa tarafa la Fizi, nilikuta vitu vingi vina zorota kabisa, kwa sababu wakati nilifika mimi nilikuta mungambo ya administration nikakuta vitu havikuwa vinaendeka. Nilikuta kulikuwa wa chef de service wenyewe wanatumika tarafa la Fizi, wanaenda lala Baraka, wanaenda lala Misisi, wako mu viwanja mu terrain kufanya makazi bila feuille de route ya territoire. Kuna wa chef de service wenyewe walishafanya mwaka mzima, miaka 3, miaka 2, miezi 6 hayafika tarafani kazini. Ile ilikuwa jambo kubwa sana. Wakati ulikuwa unafika kwa tarafa la Fizi ulikuwa unakuta mambuzi, hakuwa watu, lakini ushahidi wewe mwenyewe wakati ulifika asubuhi ulikuta kulikuwa lundo ya watu, kulikuwa watu wa kila aina, watu wa ma ONG, kwa batumishi bakutafuta document fulani, bakusinya ordre fulani. Donc unakuta kabisa ku territoire kuko chambre chambre. Ile inaonesha na ni ujumbe ya kwamba kwa sasa tarafa la Fizi ina moyo, tarafa la Fizi inatumika kawaida, tarafa la Fizi inapata viongozi mpya wenye wako na vision ya kuleta maendeleo. Unatumika Baraka, unatumika Fizi, ulala Fizi, unatumika Fizi, fanya kazi yako Fizi. Lakini wakati huko unatumika Fizi unaenda lala siku 3, siku 4, juma mzima, mwezi mzima huko kwenye maeneo yenye haiko yako ya kazini, ile inaleta kabisa tatizo kubwa sana. Na wa chef de service wengi wenye au kufuatilia au kuheshimia ile kanunu, mwenye alishafanya miaka 3, miezi 2, mwezi mwaka moja, hafika ku territoire, tunamtosha. Tunasema wewe utie pembeni, tunamtia ku disposition za division yabo imtafutie fasi kwenye atenda tumika, kwa sababu tunapenda territoire itumika mzuri. Défi ya kwanza ilikuwa hiyo défi ya territoire yetu ya Fizi ndani ya ofisini ya kazi kwenye sie tuko. Wakati mimi nilifika nilikuta tarafa la Fizi kuna maservisa za mingi zenye zinapewa vitambulisho ku au wenye kukata miti ndani ya poreni. Ukiangalia kwa leo ulikuwa unatupa macho tuko na wewe hapa kusi unaona namisha hivi kuwaza kuna tena miti. Ukitupa macho sehemu ya Sebele uko angalia Sebele kule kuku waza kuna miti. Ngambo ya Bashikalango huku kote hakuna tena miti, kuku wazi. Ni kwa sababu kuku maservisi ya serikali na kuna watu binafsi wanaleta vyombo vya kukata miti bila uruhusa ya territoire na wanakata miti wapande miti. Na ndio maana kwa leo unaweza baki hapa majizuiter majina vera ndani ya tarafa la Fizi Musengle hakuna tena baridi kwa sababu miti hakuna. Na mara mingi ulikuwa unapita unaona nyama ya pori, leo hakuna tena nyama ya pori. Leo ulikuwa unapita unatoka Buyoka, hakuna Buyoka. Ni kusema tatizo kubwa sana ya environment Fizi. Kama sie watoto wa Fizi, kama sie serikali hatujishimama hako ya kusema tukamate territoire ya Fizi mzuri na waza miaka 15, miaka 20 tarafa la Fizi itabakia wazi desert, kwa sababu miti inakatiwa kila siku na hakuna tena miti ndani ya tarafa la Fizi. Ile yote ni sisi kwanza watoto wa Fizi, sisi kwanza serikali tujangalie, tuangalie namna gani kutengeneza mazingira, kwa sababu leo watu wanalia sana, wanasema kama mvula inanyesha za mingi sana mitoni inabeba manyumba, inabeba mingine, kwa sababu kana hakuna miti. Wakati miti iko mutarafa, miti iko mujimbo, miti iko mu village, mu vijiji, wakati mvula inanyesha mai ya mvula itakuwa na nguvu ya kuteremsha nani bilima. Mai ya mvula itakuwa nakuya nadondosha huko mayani kwanza ya miti ya mpori, itateremka na nguvu ndoko. Me wakati mai inatoka kwa Mungu inateremka mpaka budongo, inakamata vyote inapeleka muzi wa Tanganyika. Na ndio maana sisi wakati tulifika tulikuta ile tatizo kubwa sana. Tatizo ya tatu ni tatizo ya security. Unakuta wewe mwenyewe ya kwamba territoire ya Fizi ndio kwenye kuko magrupu za arme za kila aina, magrupu za arme za kikeni, grupu za arme za watoto wa nyumbani.
Ile yote inaleta tatizo kubwa sana kwetu sisi. Najua kuko vitu vyenye tuwezi sisi kufanya kumaliza mnamna yetu, na kuna vitu vingine vyenye sisi hatuwezi maliza. Na jambo ya magroupe za armées étrangers, tunaomba serikali ya kwetu itusaidie ya kumaliza ile tatizo ndani ya tarafa la Fizi, kwa sababu watoto wa Fizi wana besoin ya amani. Watoto wa Fizi wana besoin ya kulima, wana besoin ya kufuka, wana besoin ya kufanya biashara, wana besoin ya kuishi kwa amani, kwa sababu amani ni kitu ya muhimu sana. Wakati magroupe za armées zinakuja zinabeba watu mporeni, zinakuja zinafika kwenye kuku mavijiji, kwenye kuku mazahabu, zinadhibiti mavijiji, zinaanza leta yabo sheria. Watoto wa nyumbani watasirika, watasema haiwezekana batoto wa kutoka Burundi, batoto wa kutoka Rwanda, batoto wa kutoka fasi fulani wakuye banza vamia kwetu, banza tosha lua kuvijiji fulani, banaanza chimba mazahabu zetu, italeta shida. Hii magroupe za armées zote zenye zinaleta tatizo, tunaomba serikali ya Kongo ifanye nguvu. Tunashukuru sana kwa leo kwa kuona rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, tunamshukuru kwa sababu kwa leo watoto wetu wote wenye wako wazalendo watakuwa wa réservistes. Hatutakuwa tena na namna ya kubaita ba maimai, watu watakuwa ba réservistes. Na wazo wakati watakuwa cantonnés na serikali, itakuwa na bachunguza, serikali itakuwa na bagérer, itakuwa maana kwetu, kwa sababu hao wote wakeni wenye watabakia wa groupes armés watakuwa na ujukumu ya kurudia nyumbani makwao kwenye walitoka. Na waza tarafa la Fizi iliteseka sana tangia Mobutu, ni mavita, ni mavita na maendeleo ikabakia nyuma. Ukiangalia maendeleo ya Uvira na maendeleo ya Fizi ni tofauti, kwa sababu ni Baraka nani Uvira banachenga banaendelea, Fizi inabakia nyuma.
Na ndo hilo swali ambalo pia nitaka nigusie. Tarafa la Fizi ni tarafa ambalo liko nyuma miaka mingi, na pia ni tarafa ambalo lina mali, utajiri wa ardhi, misitu na mambo mengine. Una mbinu gani mpya ambazo utazileta ili watoto wa Fizi wafaidike na mali zao kwa maendeleo?
Mimi na gérer tarafa la Fizi comme administrateur wa territoire. Nawaza entité yangu tunaita mkifransa wanaita entité déconcentrée. Entité déconcentrée ni kusema mimi sina taxe, mimi sina d'impôt. Ma entité décentralisée njo ma mairie, njo ma secteur, au njo kuna mataxe ya kulipisha, au njo wanapewa franga. Lakini mimi kwanza sina ile uwezo wa kutafuta franga ya kujenga Fizi. Lakini kupitia miradi, sa muradi kubwa sana yenye ilifika, mradi ya 145 territoire, ile mradi inaleta furaha ndani tarafa la Fizi. Mu territoire mu tarafa munane ya jimbo ya Sud Kivu, tarafa la Fizi ndio ya kwanza kubénéficier. Iko na vitu vingi sana vile vitajenga humo. Kuko mabaraji tatu, kuko ma marché moderne tatu, kuko ma masomo, kuko ma centre de santé. Huku tuko hapa tarafa la Fizi, wanaangalia kisi chantier iko na wota. Hapa watajenga bureau mpya ya tarafa la Fizi, bureau ya mzuri sana. Batajenga hoteli ya Fizi ya tarafa la Fizi, batajenga manyumba ya sisi kulala, manyumba ya la police, manyumba ya DGM, manyumba ya bagronome. Ni kwa kusema tarafa la Fizi kwa leo inapata msaada kubwa sana kutoka kwa rais wa nchi mwenyewe, tunashukuru sana na rais wa nchi mwenyewe tunashukuru sana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, na tunashukuru sana government wa jimbo Bwana Théo Ngwabidje Kasi, gavana wetu, kwa kusonje na kupatia Fizi nguvu, kupatia Fizi heshima kupitia hii muradi ya 145 territoire, parce que mu territoire wala tarafa munane ya jimbo yetu ya Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi ndio ya kwanza yenye muko miradi kubwa sana, na Fizi ndio wa kwanza kubénéficier mu programme ya 145 territoire.
Kivu ya Kusini. Kuna daraja moja lipo katika barabara ya taifa nambari 5, kijiji kinaitwa Abombe, sekteri ya Tanganyika. Miaka 8 tokea daraja hili limekamilika, lakini mpaka sasa hivi wananchi wanapata tabu sana kupita pale. Nafikiri ushapita pale mara kadha wa kadha.
Ndio.
Unazungumzaje hili swala
Unajua mu programme ya 145 territoire muko programme za kutosha. Kuko ma programme ya route de desserte agricole, hizi mabarabara ya vijijini, ya mashambani, zile kwa kawaida itatengenezewa paske tarafa la Fizi mko kilometa 386 ya kilometa yenye itatengenezewa barabara ya vijijini.
za mashambani?
Mais ku problème ya barabara taifa namba 5 hii yetu itakuwa ujukumu ya serikali yetu ya Kongo. Na wazo mwezi wa 6 wataanza kazi kutengeneza hii barabara. Mimi nilienda kwa government wa jimbo ya kaskazini, bwana Teo Excellence Teo Ngwabidje Kasi. Aliniambia ya kwamba bwana Ate Sami, mimi nitafika tarafa lako Fizi, nitatembea Fizi kokote na mimi peke nijionee makumu ya population yangu, na nikafanya plaidoyer Kinshasa, na waza vyote vitakuwa tayari. Na waza mwi mwezi wa 6 wakati kipo itaanza, batatengeneza barabara namba 5 ya taifa, kwa sababu ni barabara yenye itatusaidia sisi kuleta biashara kutoka province kwanza ya Goma, ya Nord Kivu, province ya Sud Kivu. Wakati itapita hapa itaenda ku province ya Tanganyika na province ya Kasai. Ni Fizi njo ina constitue kilalo ya kupita kuila ma province zote. Barabara namba 5 itatengenezwa hapo mwezi wa 6. Ile ni ukweli na rais wa nchi Fatshi Béton mu vision yake le peuple d'abord, kile kitu kitakuwa sawa.